Karibu tena Mtanzania. Na leo tumekutana tena katika Dakua Dakua Uongo Mtupu. Leo tumekuja katika mtaa wetu na kikubwa kilichotuleta leo, mada yetu kubwa ni je, wazazi wa Kitanzania wana mazoea ya kuambia watoto wao I love you? Nyanga nyanga. Twende tukaangalie Watanzania. Dada mambo. Naitwa Geoffrey, unaitwa nani?
Naitwa Minza.
Mada kuu ya yetu sisi ya leo, je, wazazi wa Kitanzania wana mazoea ya kuambia watoto wao I love you?
Kiukweli hapana.
Basi asante. Habari gani blaza? Blaza. Habari gani?
Salama, anasemaje?
Habari yako?
Ah, salama.
Unaongea na Geoffrey, sio wewe nani?
Eh?
Unaongea na Geoffrey, sio haini bunduki tu usiogope.
Nini hiyo?
Unaongea na Geoffrey, sio wewe nani?
Naitwa Masai Nyota Mbovu. Kanyota tanje, unasemaje wewe? Ni nini hiyo?
Na hivi ninavyokuambia kila mtu anakuona katika video sasa hivi.
Oya ya, maangaido kweli.
Sasa leo mada yetu kuu inasema kwamba je, wazazi wa Kitanzania wana mazoea ya kuambia watoto wao I love you?
Nini? Unaniambia nasemaje? Naambia mimi I love you. Wewe mwanaume zangu unaniambia ati na I love you, nasema I love you.
Sio wewe.
Hiyo mada yako. Sema tena, mada yako anasemaje?
Mada inasema vipi?
Ndio.
Je, Watanzania wana mazoea ya kuambia watoto wao I love you?
Ndio. Ngoja nirudia tena kusema I love you.
Hey, kwani kuna mwana kuambia I love you?
Nasema tena, nirudia tena. Wewe ndio mwenye mtuma ujue aseme